Hamjambo wanafunzi wa gredi ya tatu, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Leo hii tutaweza kufanya marudio. Leo tutaweza kurudia somo ambalo tuliweza kusoma hapo awali. Somo hili lilihusu matamshi bora. Je, unakumbuka somo ambalo tulijifunza la matamshi bora ambalo lilikuwa ni silabi za sauti? Basi tuweza kujikumbusha ama kufanya marudio ya somo hili ili tuweze kujua watu wangapi ama ni nani ambaye aliweza kulifahamu, nani ambaye anatumia matamshi bora wakati huu. Basi leo tuweza kufanya marudio ya silabi za sauti bwa, sauti fya na sauti kwa. Leo tutaweza kufanya marudio ya silabi hizi za sauti hizi tatu ambazo tulijifunza hapo awali. Basi ningependa tuweze kujikumbusha maana ya neno silabi. Je, silabi tuliweza kueleza ni nini? Silabi ni sauti moja au zaidi. Kumbuka ni sauti moja au zaidi ambazo zinatamkwa pamoja katika neno. Silabi ni sauti moja au zaidi zinazotamkwa kwa pamoja katika neno. Silabi ni sauti moja au zaidi zinazotamkwa kwa pamoja katika neno. Natumai hivyo ndio tuliweza kujifunza hapo awali. Basi leo hii nitaweza kutambua, nimeweza kuandalia somo ambalo tutaweza kutambua maneno ambayo yana silabi ngapi. Tutaweza kuunda maneno ambayo yanatokana na silabi hizi, na baada ya hapo tuweze kutambua, je, maneno haya yana silabi ngapi? Maneno haya, maneno na silabi. Ni vyema tuweze vile vile kujua namna au jinsi ya kuzihesabu silabi. Basi neno la kwanza ambalo ningependa tuanze nalo pale nina neno mbwa. Kumbuka mbwa ni neno ambalo limeundwa kutokana na silabi kama vile m na bwa. Basi tuweze kutambua neno mbwa lina silabi ngapi? Neno mbwa lina silabi mbili, ambayo ya kwanza tuna m, kisha kwanza tuna m, kisha mbwa. Kwa hivyo tutasema mbwa lina silabi ngapi? Mbili. Na baada ya hapo tunaweza kupata neno lingine ambalo ni bwawa. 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 Basi bwawa ni vile vile tuweze kutambua lina silabi ngapi. Silabi ya kwanza katika neno bwawa ni bwa, kisha tuna wa. Kwa hivyo silabi katika neno hili ni moja, mbili. Kwa hivyo neno bwawa lina silabi mbili. Basi tuna neno lingine ambalo ni bwana. Vile vile ningependa tutambue neno bwana lina silabi ngapi. Silabi ya kwanza katika neno hili ni bwa, kisha tuna na. Kwa hivyo neno bwana lina silabi mbili. Kisha tuna neno lingine ambalo ni bweka. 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 Basi pale neno bweka lina silabi mbili. Ya kwanza ni bwe, pili ni ka. Kwa hivyo tuna mbili, silabi mbili katika neno bweka. Basi tunaweza kuangalia sauti nyingine ambayo ni fya. Tunapata maneno kama vile fyatua. Fyatua. Je, neno hili utahesabu vipi silabi? Basi tuna silabi fya, tuna tu na a. Kwa Kwa hivyo neno fyatua lina silabi ngapi? 1, 2, 3. Kwa hivyo neno hili lina silabi tatu. Vile vile tuna neno fyeka. Fyeka liko pale. Basi tukihesabu silabi tuna fye kisha ka. Kwa hivyo neno fyeka lina silabi 1, 2. Na baada ya hapo tuna fyonza. Fyonza. Basi neno fyonza tuna fyo ambayo ni silabi ya kwanza, kisha nza ambayo ni silabi ya pili. Kwa hivyo neno fyonza tutaeleza kwamba lina silabi mbili. Kisha tutasonga kwenye sauti kwa, ambayo tutapata maneno kwa mfano ambayo tuliweza kupata wakati ule. Tuna kwangura. Kumbuka neno kwangura. Kwangura ni neno ambalo tuliweza kuliandika na kufafanua kwamba ni hali ambayo unakwaruza pale kwenye sufuria ambayo imeweza kupika kitu fulani. Kwa hivyo tuweze kuangalia neno kwangura litakuwa na silabi ngapi? Tuna kwa ambayo ni silabi ya kwanza, pili tuna ng, ng, kisha tatu tuna ra. Kwa hivyo neno kwangura litakuwa na silabi tatu. Neno lingine ambalo linapatikana kwenye sauti kwa, tuna kware. Kware. Je, kwa kulitizama neno hili ama kulitamka utapata silabi ngapi? Basi silabi ya kwanza tuna kwa kisha re. Basi neno kware lina silabi mbili. Kisha tuweze kusoma kwa neno lingine ambalo ni kwato. Kwato. Neno kwato tutapata silabi ya kwanza ambayo ni kwa na ya pili to. Kwa hivyo neno kwato lina silabi mbili. Kisha tuna kwekwe. Kwekwe. Kwekwe, kumbuka ni aina ya mmea ambayo huwa inajitokeza pale shambani. Basi kwekwe neno ambalo lina silabi ya kwanza ni kwe na pili kwe. Kwa hivyo neno kwekwe tutatambua lina silabi mbili. Basi na baada ya hapa kuna zoezi ambalo niliweza kuwapa hapo awali. Zoezi hili ulihitajika kutunga sentensi kutumia maneno ambayo yanatokana na silabi hizi ama silabi ambazo zina sauti hizi bwa, fya na kwa. Basi nami ningependa tuweze kufanya marudio ya sentensi hizo ambazo wewe ulihitajika kuziandika. Basi zoezi letu la hapo awali uliulizwa kutunga sentensi kutumia maneno kama vile fyeka. Basi nitaweza kukusaidia namna ulifaa kutunga sentensi yako. Basi kumbuka wakati ule niliweza kueleza kwamba sentensi yako ni vyema iwe fupi. Basi neno fyeka utapata sentensi baba alifyeka nyasi. Baba alifyeka nyasi. Huo ni mfano wa sentensi ambayo ulihitajika kuandika wakati wa zoezi lako. Vilevile tuna neno kama vile kwato. Neno kama vile kwato, basi utaeleza kwamba ng'ombe wetu aliumia kwato. Ng'ombe wetu aliumia kwato. Kumbuka kwato ni sehemu ya chini ya mguu wa mnyama kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Kisha tatu, tuliweza kuwa na neno mbwa ambalo ulifaa kutunga sentensi yako ambayo ni sahihi na isikue refu vile. Basi neno hili ungeweza kupata sentensi kama vile mbwa ni mnyama wa nyumbani. Mbwa ni mnyama. Kumbuka mbwa ni mnyama ambaye anafugwa Pale nyumbani. Kwa hivyo ni vyema uweze kupata sentensi ambayo ni rahisi, ni sahihi na imeweza kukamilika. Kisha mfano mwingine ama neno lingine ambalo ulihitajika pale ni kama vile fyatua. Fyatua. Fyatua ni neno ambalo uliweza kutunga kutumia sentensi yako. Basi askari alifyatua risasi. Askari alifyatua risasi. Neno lingine ambalo uliweza kutumia pale tuna neno mbweha. Mbweha ambalo vile vile ulifaa kutunga sentensi kwa kulitumia. Basi sentensi yako yaweza kuwa mbweha alijificha kichakani. Mbweha alijificha kichakani. Mbweha alijificha kichakani. Basi pale kama uliweza kutunga sentensi ambayo inakaribiana na hizi, basi sentensi yako ilikuwa sahihi na zoezi lako lilikuwa sahihi kabisa. Basi na baada ya marudio hayo, vile vile ningependa tuweze kukamilisha somo letu kwa zoezi lingine ambalo utaweza kutambua na kutaja maneno ambayo yana sauti bwa, sauti fya na sauti kwa katika kifungu ambacho nitakusomea pale. Basi zoezi lako la leo utatambua na utaje maneno yenye sauti bwa, sauti fya na sauti kwa katika habari ambayo nitaisoma sasa hivi. Basi ni vyema uwe makini, utege sikio lako ili uweze kutambua maneno ya sauti hizi. Basi hadithi hii inahusu Bwana Zaraa. Hapo zamani za kale paliishi mkulima mmoja. Mkulima huyo alijulikana kama Bwana Zaraa. Bwana Zaraa alikuwa na shamba dogo. Shamba hilo lilimpa mazao sihaba. Aliwafuga mbwa wakubwa waliobweka mno. Mbwa hao walimlinda usiku. Siku moja, Bwana Zaraa alienda shambani kulima. Kabla ya kulima, alifyeka kwekwe kwa kutumia kifyekeo chake chenye makali. Mbwa wake walicheza karibu naye. Walipochoka kucheza, mbwa walilala chini ya mti na kufyatia mkia yao. Baada ya shughuli za siku, Bwana Zaraa alirudi nyumbani na kukwangura tope kwenye jembe. Akaingia chumbani na kujibwaga kitandani. Basi baada ya kusikiliza zoezi hilo, samahani, kusikiliza hadithi hiyo, ningependa uweze kutambua maneno ambayo yameweza kutumika pale kutokana na sauti ambazo tumeweza kujifunza kwa wakati huu. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili. Asante kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.